Bila shaka mtazamaji, ni ukuzaji talanta kweli, nimeona hapo the next Miss Kenya. Tukiendelea, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr amewataka zaidi ya Wakenya milioni 4 ambao wanaishi ughaibuni kuchagua kaunti ya Makueni kama eneo mwafaka la kuwekeza. Gavana huyo alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa Ujebiz wa kijiji cha Eire Kenya ama Irish Village, eneo la Konza, kaunti ndogo ya Kilome, ambayo ni makazi yaliyojengwa na kundi la Wakenya ambao wanaishi taifa la Ireland.
I keep insisting that Kenya is the best country we have. Those people who are out there are envying us. They want to come to Kenya. They want to invest in Kenya. We must open our doors. County Government of Makueni, we have given an unconditional support to all investors. We will give you whatever support. Where government fails in terms of bureaucracy, Makueni, through the cabinet, has given a clean bill of health to anybody who wants to come to invest, provided those conditions that we have set are made available. We have also given them facilities, and we are going to ensure that they have the necessary infrastructure to begin this development.
Most of us has been out there for a very long time, and our children are born there. So we were looking for a place where we can settle that even when we come back, because we are not waiting to retire there. So we want to come back and retire here.
Na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kusikiliza malalamishi ya upande wa upinzani ambao unaongozwa na Raila Odinga hasa.